Utofauti uliopo kati ya mimba ya mtoto mmoja na mimba ya watoto mapacha ni hii ifuatayo. Nishakueleza tofauti kuu tatu katika wiki iliyopita na nikakueleza tofauti kuu nne zingine katika wiki iliyoisha ile. Ukizifuatilia hizo tofauti itakusaidia kujua kwamba je, mimba ulionayo ni watoto mapacha, mimba ya watoto mmoja. Leo nakuelezea moja nyingine ya mwisho. Hii ni tunasema shida katika kupumua. Katika miezi ya baadaye ya ujauzito, watoto mapacha, mama ambaye amebeba watoto mapacha hujihisi shida katika kupumua kidogo au pumzi fupi katika kupumua kutokana tu na kuongezeka kwa presha kwenye mapafu, na hii husababishwa tu na watoto mapacha aliyowabeba. Sasa kama utajigundua kama dalili hizi za watoto mapacha, je, nini cha kufanya au hatua gani za kuchukua? Hatua ya kuchukua tu ni kwenda hospitali kwa ajili ya kupima kipimo cha ultrasound ili kuweza kujiridhisha kwamba kweli watoto mapacha mala. Lakini pili ni kufuatilia afya yako kwa makini, kupangia, kupanga, kufuata ratiba za kwenda hospitali au kliniki kwa ajili ya kucheki afya yako. Lakini tatu ni kuwa makini katika utunzaji wa watoto ulionao katika tumbo lako. Hii itamhusisha baba pia. Kama ni Health Program, subscribe usipitwe na kitu chochote.